Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akasema, Bwana uniokoe. Petro alikuwa amepata ujasiri baada ya Yesu kumsemesha kwamba njoo nifuate, ni mimi, njoo. Akaanza kutembea juu ya uso wa maji, lakini alipoanza kutazama upepo, roho ya hofu ikaingia ndani yake. Ghafla akaanza kufanyeje? Kuzama. Kilichofanya roho ya hofu ingie ndani ya Petro ni nini? Kuona. Mwambie mwenzio kuona. Kwa hiyo ina maana kumbe kila unachokiona ama kile unachokitazama kwenye maisha ndio kinachoamua roho gani itaingia kwenye maisha yako. Petro alitamani kutembea juu ya uso wa maji, lakini kwa sababu alikuwa ameutazama upepo na roho ya hofu ikaingia, akashindwa kutembea, japo yeye ndani alitamani atembee juu ya uso wa maji. Kwa hiyo ina maana kile unachokitazama kinaamua aina gani ya roho inakuja kwenye maisha yako. Moja kati ya eneo ambalo unatakiwa kuwa makini sana, unatazama nini kwenye maisha yako. Jifunze wakati wote kutazama yaliyo mema. Kuna wakati inawezekana ukawa mtumishi wa Mungu, naamini wote hapa ni watumishi wa Mungu, si ndio? Watumishi wa Mungu, eh? Na unatamani wakati mwingine kutembea kwenye neema ya miujiza, unatamani kutembea kwenye neema fulani ya kufanya utumishi fulani uliotukuka. Nenda kwa watumishi ambao wanafanya hayo mambo, ama Mungu amewafikisha kwenye hivyo viwango, alafu jijengee maisha ya kuwatazama. Roho njema inayofanya kazi kwao itahamia kwako. Kuna mahali ukisoma Biblia inasema watu waliojaa macho ya uzinzi. Kuna mtu ukitazamana naye tu ghafla unajikuta roho ya tamaa imeingia ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu umeona. Kuna picha ukiangalia utakuta ghafla roho ya tamaa imeingia ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu umeona. You need to be careful. Unaangalia nini? Unatazama nini? Moja kati ya lango kubwa sana kwenye pipi tu za kawaida, si mnazijua pipi jamani? Yaani kwenye pipi ya kawaida kabisa unaweza kukuta kuna picha labda ya dada ambaye yuko uchi kwenye pipi, yaani hakuna hata ushirikiano, hakuna hata ulazima wa kuweka ile picha, lakini unakuta kuna ile picha iko pale. Unaweza kukuta labda kuna tangazo hata la kuuza mahindi, lakini kuna picha wameziweka pale. Sasa unajiuliza kwa nini? Because they know when you behold, unapotazama, there are spirits that enters you. Asa yale ambayo unayatazama muda mrefu, sehemu ambayo umeamua kuwa kitu ambacho utakuwa unakitazama wakati kitaamua aina ya roho ambazo zitakuwa zinaendesha maisha yako. Jifunze kuangalia mema. Mlango wa pili, kusikia ama kusikiliza. Samueli wa kwanza 11 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: na roho ya Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu hapo alipoyasikia maneno yale, na hasira yake ikawaka sana. Kuna maneno Sauli alipoyasikia, roho ya Bwana ilimjilia kwa nguvu. Uwe na uhakika kuna maneno unapoyasikia roho chafu huwa inakujilia kwa nguvu. Ukisoma 16 hiyo hiyo Samueli wa kwanza 16 mstari wa 23, maandiko yanasema hivi: ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Bwana, kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha. Wakati Sauli amemwacha Mungu, roho mbaya kutoka kwa Bwana ilikuwa inamtesa Sauli. Maandiko yanasema Sauli akamtafuta Daudi ili awe anampigia kinubi. Ikawa roho mbaya ilipokuwa imekuja ndani ya Sauli, alafu Daudi akawa anakipiga kinubi, Sauli alikuwa anaburudika, na alipokuwa anaburudika, ile roho mbaya iliyokuwa ndani yake ilikuwa inafanyeje? Inaondoka. Anaposikia ile sauti ya kinubi, inaamua roho chafu kuondoka. Ina maana kumbe sauti tunazozisikia zinaamua roho fulani kuondoka na roho fulani kuingia ndani yetu. Kuna aina ya miziki ukiisikiliza, kuna roho tu itabidi uwe nazo, kwa sababu ndo malango yake kuja kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitu gani unasikia? Jifunze kusikia neno la Mungu wakati wote. Jifunze kusikia mafundisho. Jifunze kusikia yaliyo mema. Jifunze kukaa na watu wanaoongea mambo chanya wakati wote. Kama unataka kuwa mtakatifu, kama unataka kufika mbali, kama unataka kutembea na nguvu nyingi za Mungu kupitia maandiko ama maandishi unayoyasoma. Danieli sura ya 9 mstari wa 2 na 3. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Mstari wa 4. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, E Bwana Mungu, Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake, Tumefanya dhambi. Huku mbele anaendelea ni maombi ya Danieli ya toba. Bwana asifiwe sana. Point yangu, Danieli hakuwa na mpango wa kufunga. Danieli hakuwa na mpango wa kuomba maombi ambayo kwenye mstari wa 4 alianza kuyaomba. Lakini baada ya kuvisoma vitabu, roho ya toba, roho wa Mungu akaanza kuugua ndani yake, akamsukuma kuingia kwenye toba. Kwa sababu gani? Kuna vitabu alivisoma, kuna taarifa alizipata kupitia kufanya jamani, zikapelekea roho yake kuingia kwenye toba. Kwa lugha nyingine, roho ya toba iliingia kwa Danieli, ama Roho Mtakatifu kwa lugha nyepesi, Roho Mtakatifu alimsukuma Danieli kuingia kwenye maombi ya toba kwa sababu alikuwa amesoma. Kitu unachosoma kinaamua roho gani itakuja kwako na itakusukuma kufanya nini. Unasoma nini, mtumishi wa Mungu? Jifunze kusoma neno la Mungu. Jifunze kusoma vitabu vya watumishi wa Mungu. Jifunze kusoma vitu sahihi. Kuna story tu ukiisoma, there are spirits behind what you read.